Katika siku hii ya leo ninapenda tuweze kushare kuchangia neno hili fupi ambalo huwa kila siku tungekuwa tunapaswa kuwaambia watoto wetu. Watoto wetu huko wanapoenda shuleni wanaona mambo mengi, alafu wanajifunza mambo mengi, na kile ambacho mtoto anachotoka kule shuleni anakuja nacho mpaka nyumbani, na huwa mara nyingi kwa sababu yuko pale, vitu vingi anavichukua anaviweka kwenye akili, kwenye ubongo wake, anakuwa anajifunza navyo. Kwa hiyo inabidi tuwe tunawakumbusha fadhili za Mwenyezi Mungu watoto wetu. Jaribu wewe mzazi kukaa na watoto wako, yaani kabisa ujitahidi sana, kwa sababu ulimwengu huu tunaoishi ni ulimwengu ambao ni ulimwengu wa kimashetani. Najua hautanielewa, lakini ipo siku utanielewa. Ulimwengu tunaoishi ni ulimwengu wa giza, ambapo sisi wazazi tunahitaji kuchukua muda mrefu na kukaa na watoto wetu, kuwaombea sana, kuwafundisha neno la Mungu sana. Unaona? Kwa hiyo niweze kuchangia nawe katika neno hili. Methali moja ile ule mstari wa 10 panasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Huko shuleni anakoenda anaona watoto wengine wanavuta masigari. Unaona? Anaona huko shuleni watoto wengine wanakuwa na pesa ambazo hazijulikani zinatoka wapi. Huko shuleni anaona namna ambavyo watoto wengine wanatamka maneno yasiyofaa. Kwa hiyo inakuwa hata akitoka kule shuleni utamsikia mtoto anatoa neno baya hajawahi kusikia ndani ya familia. Unaona? Kwa hiyo inabidi watoto wetu tuwe tunawakumbusha, tuwe tunawakataza mambo ambayo wanajifunza kule kuwa sio mazuri, si mambo ya shuleni inamaanisha, lakini yale mambo ambayo wale wanaowazunguka wanafanya. Unaweza kushangaa mtoto wa miaka 5, 6 maneno yake unasikia hayana busara, hayana hekima. Unaona? Alafu na sisi wazazi ambapo tunakosea hatuwezi kuwakanya. Unaona? Sijui tuna shida gani? Sijui kwa sababu tuko katika nchi ambazo zilizoendelea, lakini we mzazi unaposikia mtoto anatamka neno baya, mkanye na kumuona kabisa. Unaona? Si mambo mazuri. Inabidi tukae na watoto wetu mara kwa mara kuwachunguza na kusikia kauli zao, maana huko wanapokuwa wanajifunza mambo yasiyofaa. Kwa hiyo kaa na mtoto wako, mwelezee hili fungu kwamba endapo wale wasiomjua Mungu wanapokuwa wanaongea maneno mabaya asijaribu kuyarudia. Unaona? Asante, Mungu atubariki.